Unyenyekevu ni alama ya kumjua sana Mungu. Kiburi ni alama ya kutomjua Mungu. Hakuna mwanadamu aliyemjua sana Mungu akawa na kiburi. It is impossible. Haipo kimahesabu. Kwa kadri unavyomjua sana Mungu ndivyo kiburi kinakuwa iko to zero. Kwa kadri unavyomjua sana Mungu ndivyo unavyogundua kwamba wewe hujui chochote and you are nothing before God. Si kitu mbele za Mungu. The moment unapopata hiyo awareness, ndivyo ndani yako unasikia kushuka na kumwogopa Mungu sana. Na maana watu wote ambao ni wanyenyekevu sana kwa Mungu wanamjua sana Mungu. Watu wote ambao wana viburi, hao ni alama kubwa hawamjui Mungu, kwa sababu haiwezekani ukamjua Mungu ukajua uwezo wake, ukajua mamlaka yake, ukajua ukuu wake, ukajua power alionayo na matendo alionayo, and bado ukawa na kiburi. Labda umemjua Mungu ambaye ni feki, lakini huyu aliumba mbingu na nchi, ndani yako itatokea hali ya kunyenyekea sana kwake. Unyenyekevu ni alama kubwa ya kwamba unampenda Mungu sana kuliko upeo. Unyenyekevu ni alama ya kwamba unampenda Mungu kuliko kitu chochote duniani, na ndio maana umekubali kunyenyekea kwake. Lakini unyenyekevu ni kiwango cha juu cha kufa ndani ya Kristo. Unajuaje kama ni mnyenyekevu? Tuna measure the level of death in Christ. Tunapima kiwango chake cha kufa ndani ya Kristo, kwa sababu ndio maana mnyenyekevu hata ukimtukana hajisikii vibaya, anakutazama tu hivi. Mnyenyekevu hata umseme ni kama hayupo hivi, anakuangalia tu. Mnyenyekevu hata ukimdhulumu vitu, hapigani na wewe, hapambani na wewe, anaenda barazani pa Mungu kudai haki yake, na anaenda si kwa kukuhukumu, anaenda kwa utaratibu ambao mbingu ndio unaotaka utaratibu uongelewe mbele yake. Mtu ambaye ni mnyenyekevu ndani yake hautaona akijibizana watu. Okay, labda nikuulize swali. Hivi unafahamu kwamba mtu ambaye ameokoka ni maiti inayotembea? Unasemaje? Biblia inasema tukiwa ndani ya Kristo uhai wetu haupo, bali Kristo ndiye anaishi ndani yetu. Kwa hiyo tukiwa ndani ya Kristo tumekufa, bali Kristo ndiye anaishi ndani yetu. Kwa hiyo kila aliyeokoka ni maiti, lakini maiti yake iko ndani ya Kristo. Kristo yuko ndani yetu. Hivi maiti unaweza ukaitemea mate ikakujibu? Maiti unaweza ukaivua nguo ikaona aibu? Maiti unaweza ukaikata mkono ikalalamika? Maiti unaweza ukaitukana ikarudishia majibu? Kwa sababu kufa ndani ya Kristo ndiko kunakozalisha unyenyekevu. Unyenyekevu sio kuwa na upole usio na akili. Hapana. Ukifa ndani ya Kristo, ndani yako kinachoumbika ni unyenyekevu, unashuka ndani. Na ndio maana unaweza kujipima mwenyewe binafsi ukiwa chumbani kwamba mimi ni mnyenyekevu au si mnyenyekevu. Pima kiwango chako cha kufa ndani ya Kristo. Unyenyekevu ni alama ya kiwango cha juu cha kukua. Lakini nikisoma Biblia, kwa kadri unavyokuwa kiroho ndivyo kiburi kinapotea, ndivyo unyenyekevu unakuwa mkubwa, kwa sababu growth kunatafsiriwa pia katika kumwelewa Mungu, nini anataka na nini hataki, na uwezo wa kuishi taka ya Mungu. Kwa nini naongea yote haya? Msisitizo mkubwa, Mungu anataka unyenyekevu kwako. Hakuna kazi ngumu ya kufanya kazi na mtu uliyemwajiri lakini ndani yake ana kiburi, hana unyenyekevu. Mtu pekee unaweza kukaa naye kwa muda mrefu na ukamwamini vitu vingi ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu manake ndani yake ana usikivu, kwa sababu ndani ya unyenyekevu kuna usikivu. Ukisema nataka hiki ni ndio, nataka hiki ndio, hiki sitaki, hiki nataka, nyamaza kimya, nenda, lala, pumzika, tembea, kimbia. Kila kitu kinaenda kama anavyotaka mmiliki. Kati ya eneo ambalo lina ugomvi mkubwa kati ya mwanadamu na Mungu ni eneo unyenyekevu.